Mwenyezi Mungu kaweka maingiliano ya kingono au ya kimwili yawe kati ya mwanamke na mwanamme. Yakiingia mwanamme kwa mwanamme au mwanamke kwa mwanamke, balaa lake mnaliona. Na hata wewe mwanamke ukienda kusikotakiwa, balaa lake linajulikana. Zile njia alizoziweka Mwenyezi Mungu za maisha ndio zile zile. Ukizikwepa zile unasababisha matatizo. We nani kakwambia moshi utie kichwani? Kwani moshi umewekwa kwa ajili ya kuingia kwenye kichwa? Uko jikoni kwenyewe ukizidi sana mnakwenda kupepea, moshi umezidi hamutaki. Wewe tena unautia kwenye kichwa. Unaupeleka mpaka kichwani. Sasa tatizo si ushalitafuta mwenyewe? Sio njia iliyowekwa hiyo ya maumbile. Tayari ushakuwa na tatizo. Ndio maana wakati mwingine tunasema kuikataza haramu katika Uislamu ni kazi rahisi sana, wala wakati mwingine huhitaji aya. Kama unakwenda kuzungumza na watu kwa vichwa mchungwa tu, zungumza aya ya mambo ya kiakili. Wewe tizama mateja haya yanayotumia madawa kulevya. Mwisho anafika mahala anajidunga sindano, anaitafuta mishipa. Sisi watu wa kawaida ukiambiwa tu hospitali unaumwa umeandikiwa sindano 10, wasema daktari hakuna uwezekano wa kupungua. 10. Umenifahamu? Kwa sababu kudungwa sindano si jambo la kawaida. Mishipa ya mwili inapokea vitu kwa kunywa na kula, vipite kwenye msago, halafu ndio viingie kwenye mishipa. Sasa unaingiziwa moja kwa moja kwenye mishipa, si jambo la kawaida lile, mpaka iwe hakuna budi ndio unakubali kufanya. Yeye inakuwa kila siku ndo kazi yake. Huoni kesha toka katika njia ya maumbile tayari itakuwa na tatizo. Tumefahamiana? Kila kitu kilichokuwa kimekatazwa katika dini kiko nje ya mstari wa maumbile. Kitatumika kama kutakuwa na dharura kubwa kweli kweli, kinaweza katumika. Ipo sehemu zilizoruhusiwa baadhi, wala si yote, lakini haviwezi kufanywa kuwa ni desturi kabisa.